Harakati za Bongo.
Kifupi tu, awali ya yote, kwanza kwa hili lililotoka kusemwa na mratibu, nipende kuwapongeza wote waliochukua angalau kupunguza kidogo walichokuwa nacho kwa ajili ya kutuchangia katika klabu yetu au klabu yao kuweza kupiga hatua mbele. Kingine tu naomba nizungumze na wale wachache ambao wanachukua fursa hii kutumika vibaya au kufanya vibaya katika kuchangia michango, kuhamasisha na hatimaye pesa zile hazifiki mahala panapohitajika. Nikiwa na maana kwamba wako wengine matawini wanatumia fursa hii kwa kusema kwamba wanachangisha michango kwa ajili ya kusapoti kauli ya Mwinyi Zahera, lakini pesa zile zinakuwa hazifiki mahala husika. Kama alivyosema msemaji wetu, swala hili tunaliangalia kwa umakini zaidi, na wale wenye tabia kama hizo sisi tunawaomba kwanza waache mara moja. La pili ni swala ambalo lilijitokeza hivi juzi mjini Arusha, swala hilo ambalo kidogo limeweka ukakasi na kuweka sintofahamu kwa baadhi ya wanachama na mashabiki wa Yanga na pia wachezaji wetu na hata mwalimu mwenzetu Mheshimiwa DC wa Arumeru, Mheshimiwa Jerry Muro alisikika na imani kwamba akizungumza maneno ambayo kidogo yameonekana yamewakwaza wachezaji na pia yamemkwaza mwalimu wetu Mwinyi Zahera, kwa sababu mitandao haina kificho, taarifa zile walizipata na walisikiliza alichokisema. Ukweli ni kwamba niseme wazi kwamba kauli aliyoitumia yeye ni mwenzetu, alishapitia katika klabu ya Yanga, machungu na mazuri ya klabu ya Yanga anayafahamu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo kama anahitaji kutoa ushauri ni wakati wake mzuri na kwa nafasi nzuri alionayo kukaa na wachezaji wetu na mwalimu, na pale anapoona tunakwenda vivyo sivyo kutusema na kutuonya na kutuweka vizuri kulikoni kwenda kuwatoa mchezoni wachezaji. Kifupi tu ni kwamba tulipata kazi ngumu ya kusema na wachezaji kwa kauli iliyotolewa, na bado walikuwa wanaona kama sisi viongozi tunafurahia wao kuambiwa kauli waliokuwa wameambiwa na mwalimu, kwa kweli hakuipenda kabisa. Kifupi, sote tunatambua thamani ya wachezaji wetu. Hatuna tofauti ya mchezaji wa aina yoyote ile, na ndio maana yupo katika klabu ya Yanga na mwalimu anamtumia. Uzee wake, ujana wake, utoto wake. Nafikiri sisi tunachohitaji kwanza ni matokeo na afanye vizuri. Na imani kama kuna mchezaji asiyefanya vizuri hata mwalimu hawezi kuhitaji kumtumia. Kwa hiyo hata kama ni mzee wa miaka mingapi, nina imani wako waliomzidi Mrisho Ngassa, wako waliomzidi Boban, lakini mpaka leo wanatumika na wanafanya vizuri. Na kwanza niwapongeze kwamba baada ya kupewa, na imani kwamba walipewa ushauri mzuri na hatimaye jana wameweza kufanya vizuri, niwapongeze sana japo walikuwa na machungu moyoni mwao. Vivyo hivyo mwalimu wetu sisi binafsi tulizungumza naye kwa sababu kwa kauli iliyotumika ya kumwona kama ni mhamasishaji, manake mhamasishaji ni mtu ambaye unakwenda kufanya hamasa ili watu wafurahi kwa jambo fulani. Lakini binafsi klabu ya Yanga, wanachama wa Yanga na mashabiki kwa ujumla wana imani na Mwinyi Zahera na wana imani mwalimu kazi anayoifanya. Ndio maana hata yeye alivyokisikia kitu kile kwa kweli hakukipenda. Binafsi sisi kama uongozi tumesikitishwa na kauli kama hizo, na yeye hatuwezi kumkosoa. Kama tunavyosema mkubwa huwa akosei wala huwa achelewi kufika kazini, huwa anaambiwa hajafika tu. Lakini binafsi ilitusikitisha, ni mwenzetu, ana nafasi nzuri na nafasi kubwa ya kukaa na kutushauri pale tunapokwenda vivyo sivyo, kulikoni kwenda kutumia vyombo vya habari kwenda kuwachafua. Mimi nasema kwamba ni kama walichafuka, na kama isingekuwa na moyo mwema na mapenzi na klabu yao wasingeweza hata kuwa mchezoni kwa siku ya jana. Pia na wao niwapongeze kwa kulikubali na kuikubali hali japo yaliyosemwa, wako waliofurahi, wako waliosikitika, lakini kifupi Mheshimiwa DC hakututendea haki katika nafasi hiyo. Na lingine ni swala ambalo limevuma kwa sasa. Kesho kutwa siku ya Jumapili tuna mechi mjini Ruangwa katika mechi yetu ya FA. Kuna habari ambazo tayari zimeshaenea za kutosha kwamba mechi ile viongozi wa Yanga wamekwisha iuza, na wameiuza kwa thamani ya milioni 50. Kifupi, mimi ni mmoja wapo kati ya wale viongozi. Unaposema viongozi ni kwamba umetaja viongozi wote, maana viongozi wenyewe tupo wanne tu. Kwa hiyo kusema viongozi wamekaa, wamepanga, wameuza mechi, wanakwenda kukamilisha ratiba, si kweli. Kwa sababu swala hili pia niwe mkweli ni kwamba limemfikia mwalimu na Na mwalimu linamuuma kwamba anaona anapoteza nguvu nyingi, lakini kule anaenda kuambua patupu. Tuna nia ya kwenda kucheza mechi na tuna nia ya kurudi na ushindi wa FA. Hatuna nia ya kwenda kule kufanya kwamba kutoa zawadi ya magoli. Nia hiyo hatuna. Na kama kiongozi yoyote anajua kwamba kuna kiongozi fulani amefanya jambo hilo, nafasi ipo na vyombo vya sheria vinaweza kufuata vikachukua hatua yake ya kimsingi. Lakini hii swala la kukaa likazungumziwa, wakajazwa maneno wanachama na wenyewe wakajiaminisha, na hatimaye vinatembea sana katika mitandao ya kijamii kwamba mechi imeuzwa. Swala hili halina ukweli ndani yake. Mimi binafsi nakanusha, nasema kwamba halina ukweli ndani yake. Jumapili tunakwenda kucheza mechi mjini Ruangwa, lakini tuna shida ya kwenda kuwafunga na kurudi na ushindi wetu wa FA. Kama kutakuwa kuna lingine zaidi, litakuwa ni miongoni labda ya hao wanayekwenda kwa ajili ya kuchafua. Lingine ndugu zangu, katika masuala yetu mazima ya mchakato wa kuendea kwenye swala letu la uchaguzi ambalo wengine wanasema linakuwa lina sintofahamu. Swala lile halina sintofahamu, bali ni taratibu, na mnavyoona ratiba zetu jinsi zilivyokwenda zimejipanga, yani leo tunacheza, baada ya siku mbili tunacheza. Kwa hiyo hata ile kukaa na kupanga zile ratiba na taratibu za uchaguzi zinakuwa ni ngumu. Lakini yote kwa yote, awali ya yote, Yanga pamoja na kushirikiana na Federation tayari tulikwisha kupata majina baada ya yale kupeleka majina yetu ya mwanzo na Federation kuona yalipoteza sifa ya kuwa miongoni mwa kamati ya uchaguzi. Hivyo basi klabu ya Yanga iliunda kamati nyingine ya uchaguzi ambayo baadaye ndio itashirikiana na wenzetu kwa ajili ya kufanya mchakato mzima wa uchaguzi, na nina imani mchakato huo utakuwa umesimamiwa na wanayanga katika klabu yetu ya Yanga na utakwenda vizuri kwa utaratibu utakaohitajika. Na haja ya kutaja majina ya kamati ya uchaguzi. Kamati hiyo ya uchaguzi itakuwa ina watu wanne ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Venance Mwamoto mbunge, na katibu wake atakuwa ni Mheshimiwa Seif Gulamali mbunge, na mwingine atakuwa ni Mheshimiwa Kitandula mbunge, na atakuwepo Bwana Saidi Mtanda DC kutoka Nkasi. Hao ndio watakao kuwa wanachama wa klabu ya Yanga watakao kuwa wakiendesha zoezi zima la uchaguzi katika klabu yetu ya Yanga. Asanteni sana.
Harakati za Bongo.
Yo.